Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Ambao bado hamjapigiwa simu wala kutumiwa meseji, maana yake mchakato wa kuendelea kufungua bahasha na kusoma shida zenu unaendelea. Hivi leo tukitoka tena hapa baada ya kongamano hili, kazi inakwenda kuendelea kusoma shida zenu na kuweza kuzipanzia dua. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakini shehe, nataka nikwambie kitu kimoja. Dr. Sheikh Sharifu, nataka nikupe taarifa moja. Wallahi mimi kuna jambo limenifarijisha sana. Shehe, nikwambie hili, nilitamani nikwambie leo asubuhi, maana jana ulikuwa umechoka.
Allah.
Ulipotupa jukumu la kuendelea kufungua zile bahasha, tumekutana na makubwa na mazito mno.
Allah. Allah Akbar.
Lakini kuna moja, si niliite jambo jema, sijui niliiteje, lakini nitakwambia baadaye tukirudi ofisini, inshallah. Nisiseme hapa kwenye maiki.
Allah Akbar.
Nini? Wambea nyie.
La ilaha
Hasa niseme mnalijua jambo gani? Sasa kama mjui hata niseme na nini? Haya bwana, kwa sababu amesema niseme, mimi nasema. Jana ulipoenda kuendelea na dua zako, sio tulikuwa tunafungua zile bahasha, tumekutana na bahasha mbili matata sana.
illallah.
Matata mno.
Matata sana.
Mno.
Hakika.
Bahasha ya kwanza tulipoifungua tena kama Mungu, bahasha zote nimekutana nazo mie na ninazo ziko pale, nitakuonyesha tukirudi.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Nafungua ile ya kwanza, advertise barua ile A4. Unajua karatasi A4, ukubwa wa A4 ile.
Tunazijua, tunazijua, tunazijua.
Yaani advertise yake imezungushwa na makopa kopa mwanzo mwisho.
Allah.
Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Balaa linaanza kilichoandikwa humo ndani sasa.
Allah.
Ngoja tu nichie hapa. Haya, nasema, jamani, nasikiliza vizuri. Barua imeanza asalamu alaikum wa rahmatullahi Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri.
Baraka.
Kamalizia na mume wa wanga wa wachawi.
Allah. Ya salam, ya salam.
Nikafuata jina lake. Mimi sihitaji jina, sihitaji jina. Kama unataka kusubiri jina sihitaji.
Allah. La ilaha illallah.
Ameanza kuandika jina lake pale, mimi fulani binti fulani, umri wangu ni huo.
Allah.
Shehe, umetuambia tuandike matatizo yetu, na mimi nimeamua nichukue bahasha hii niandike matatizo yangu kwako.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Anatiririka. Mtoto wa kike kajimaliza. Anatiririka.
Allah.
Anamwambia shehe, mimi siumwi kichwa, siumwi sikio, wala siumwi mgongo, sina majini, wala sijawahi kupandisha, lakini ugonjwa wangu mimi mkubwa unaonisumbua, nataka Sheikh Sharifu Firdausi wewe unioe.
Ndio. Ndio. Allah. La ilaha illallah. Ya salam, ya salam. Ndio, tuambie. Allah. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Naam.
Kidogo awe mchawi, awe mchawi, atakuwa mume wake huyo.
Eh? Awe? Awe mchawi. Allah akbar. Baba akatoa majibu. Sasa mimi pale nikabidi kwanza niachane na bahasha zingine zote, nianze kutafakari hili. Lakini sijaitafakari kwa ubaya, nimeitafakari kwa wema. Kwa sababu gani? Huyu dada tena, dada yangu kama upo. Nita kidogo nilopoke kutaja jina. Dada yangu kama upo hapa, yani jiachie, vimba, jimwae mwae, jishebedue, wala kiloo kisikudunde.
Allah. Ya salam.
Hakuna kosa ulilolifanya.
La ilaha illallah.
Hata Mtume aliambiwa na moja ya wake zake, kamfuata Mtume, akamtaka Mtume amuoe.
Ya salam. Ya salam.
Kwa hiyo hili sio dhambi. Dada yangu, kwanza hongera, hongera, hongera tena.
Ya salam, ya salam.
Ila shida moja tu,
Tuambie.
shida moja tu,
La ilaha illallah.
shida moja tu, shida moja tu.
Ya salam. Ya mu'min.
Huyu jamaa akasema aoi.
Mpaka afike miaka mingapi?
75.
Hapo ndo kwenye shida.
Allahu salam.
Lakini dadangu, uko sahihi, hujakosea chochote, na hii sio kwake. Mwana, tatizo lenu nyie. Sheikh Yusuf alisema kasimamisha wasioolewa, wamesimama wengi, lakini shida zenu na nyie mnataka mpaka mwanzwe. Hakuna suna kwenye kuanzwa, na hiyo ndio shida hiyo.
Ya Allah.
Hivi wewe una bodaboda wako mtaani, kila ukimwona unamuona kabisa kauvutia, kwa nini usimfuate ukamwambia kaka, unavokaa kwenye bodaboda mimi napenda kweli kweli, naomba unioe. Ubaya uko wapi?
Ya salam.
Shida iko wapi?
Ya salam.
Sasa unapochelewa chelewa ukasema nasubiri niambie, nitapita pita pale mpaka niambie, na yeye hakwambii, pengine watu hilo hana.
Ya Allah.
Jitoe, mwambie huyu dada mimi nampongeza, kafanya jambo kubwa mno. Mr. Vasha hapa, Director Vasha, dereva wa shehe hapa, wala P Anwari, umeona bwana?
Ya salam. Ya salam. Rahma rahma rahma.
P Anwari, jina lake linaanza na P Anwari, umeona bwana? Kwa hiyo yani huo ndio Uislamu, hakuna dhambi tena. Mwanamke na mwanaume anayefuatwa na mwanamke kwa nia njema akamwambia anahitaji kumuoa, kisha mwanamume huyo akamuona mwanamke huyu malaya, huyo ni mpuzi, akili hana.
Yalla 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 yalla. Ya salam yakfi.
Kwa sababu na nyie mna mioyo kama tuliyokuwa nayo sie, mnapenda hampendi? Mnapenda hampendi? Sasa kwa nini kusema mnashindwa? Maana tuseme sie, tuseme sometime na sie hatusemi.
Ma sha Allah.
Ndio maana unazeekea kwenu ndoa upati, kwa sababu unampenda unashindwa kumwambia.
Yakfi. La ilaha illallah.
Kwa hiyo hii ni fursa, dada akaitumia vizuri. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie na ampe mume aliyekuwa bora, na ikiwezekana Dr.
Amin.
Sheikh Sharifu Firdausi akabadilishe mawazo yake ya miaka 75 aende akauponye moyo wa dada huyu. Nyinyi mnasemaje?
Amin.
Sheikh, ukifika nikumbushe, nikupe ile barua na namba za simu kaweka pale.
Allah.
Namba kaweka, na uzuri wa bahati sio namba, na picha yake ipo pale.
Ya salam. Ya salam, ya salam.
Yaani dada kaamua kabisa.
Ya salam.
Kwa hiyo utaona mwenyewe, na mimi nilipomuona alhamdulillah anakufaa Sheikh, alhamdulillah.
Yalla. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kwa hiyo sasa uje utengue kauli ya miaka 75 tuje kula ubwabwa Mtongani.
Inshallah.
Nyinyi mnasemaje?
Inshallah.
Lakini ya pili, hii ya pili kajilipua mama mzazi Sheikh. Sio binti tena.
Allah.
Huyu mama mzazi kafuka akaandika shida zake, mwisho akamalizia akasema, shehe, mimi nimechukua bahasha ya matatizo 10 na nimeweka shilingi 10,000 yangu hiyo, lakini tatizo la mwisho naongezea 20,000, maana bahasha yake kwa 30,000, yake mwenyewe alikuwa 10 tu.
La ilaha illallah.
Akasema hii 20,000 na kuomba shehe, chonde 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 umuoe binti yangu.
Ya Allah.
Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa huyu mama naye kajilipua, kataka mwanawe apate mume bora, ndio maana akamfuata shehe.
Allah.
Na hivi ndivyo anatakiwa. Sio unamfuata mpiga mdundiko, mpiga ngoma, mcheza singeli, unategemea nini? Mama kaamua mwanawe mpeleke mahala pema.
Ya salam.
Na kwa Sheikh Sharifu sisi hatushangai. Hili sio la kwanza wala sio la pili. Tumekwenda Omani kule, mfalme wa Omani yeye mwenyewe ndio kataka kumuozesha binti yake. Tena akamwambia njoo chague ni mabinti watano.
La ilaha illallah.
Njoo chague nikupe binti unampenda kwenye hawa watano, oa.
La ilaha illallah.
Na ukishaoa nakupa nyumba unaishi huku huko Omani yule. Kwa haya ni mambo ambayo sio ya ajabu, mambo ya kawaida sana.
Allah.
Ndio maana huyu dada nampongeza na huyu mama pia nampongeza, ametaka kumtafutia binti yake mume mwema, na huyu binti katafuta mume mwema.
Ma sha Allah. Yakfi, yakfi.
Kwa dada zangu, mama zangu, ukimuona huko mtaani kwako, umeenda buchani kununua nyama, umemwona muuza nyama anakata nyama vizuri, mwambie kwa nini uumie ufe na jaka la moyo? Kwa nini? Funguka, sema ili uweze kusikilizwa. Kwa haya ni miongoni mwa mambo ambayo yapo, na tunaendelea kusoma bahasha zenu hizo. Kila atakalomfika utapigiwa simu, utatumiwa message, utapewa taarifa.
Ma sha Allah.
Narudia tena, narudia tena, hakikisha mkononi mwako una maji, na shehe ametuambia leo hii hapa unakwenda kutumia maji mawili hapa hapa uwanjani.
Naam. Kwa ajili ya kuagana na maradhi. Allah. Naam. Tunaagana na maradhi yetu, masha Allah.
Hapo ndo unasafirisha kabisa maradhi yako.
Maradhi yote.
Mabalaa yote unakwenda kuagana nayo, Kila aina ya tatizo unakwenda kusafiri hapa.
Shida zote.
Hataki shehe ukaanzie nyumbani, alafu wanga wayachezee, uje kusema maji hajakusaidia. Maana kachukue maji yako.
Simama, nenda kachukue maji.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.